Tuna malalamiko kwenye taratibu za kiuchaguzi, na ndio maana chama chenu kimekuwa kikipigia kelele masuala ya tume huru ya uchaguzi, kimekuwa kikipigia kelele kuanza kwa mchakato wa kuandika katiba mpya, kimekuwa kikipigia kelele kukataa wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu wakurugenzi wengi ni madedi wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Serikali imepeleka miswada mitatu bungeni ambayo imejibu baadhi ya masuala na baadhi ya masuala bado hatujapata majibu. Yale ambayo yamejibiwa ni mfano, sasa hivi hapatakuwa na mambo ya kupita bila kupingwa. Ile mambo iliyotokea 2019, watu wanagombea, wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika, sheria imeyafuta rasmi, hayapo tena. Kama ukibaki peke yako mgombea, wananchi watapiga kura ya ndio au hapana. Hilo tumefanikiwa. Lakini kuna mambo hatujafanikiwa. Mojawapo ni la wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu wakurugenzi wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Hili viongozi wenu tunalifanyia kazi taifa. Tunakwenda kwenye kamati za bunge kwa ajili ya kuhakikisha tunalifanikisha na hilo. Wajibu wetu sisi kama viongozi ni kuengage, kufanya mazungumzo, maana hamtuoni sisi tunasusia. Ukiwasusia CCM hawajali, wanafanya tu. Wajibu wetu si viongozi sio kulalamika. Nyinyi wananchi mnaweza kulalamika. Kiongozi ukilalamika, sasa kiongozi na mwananchi nani ni nani? Ndio maana sisi tunaendelea kuhamasisha na kushawishi mabadiliko yaweze kutokea. Kabla ya miswada hii, rais alikuwa anaweza akaamka asubuhi akatangaza wajumbe wa tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi na wajumbe watano, na wajumbe saba, wawili mwenyekiti na makamu, watano wajumbe. Serikali kwenye miswada iliyoleta imesema hawa watano hawa waombe, kila mtu aombe, watafanywa usaili kama Kenya, afu rais atapelekewa majina kuyatangaza. Tumefanikiwa hilo, lakini tunasema hapana, na mwenyekiti na katibu nao waombe, sababu anayeweka saini ya matokeo ya uchaguzi sio hawa wajumbe, ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume. Tuweke utaratibu. Wanatuambia hawa ni majaji, jaji wa mahakama ya rufaa naomba, sema haina shida. Benchi nzima la majaji wa mahakama ya rufaa awaulizwe wanaotaka kuwa mwenyekiti wa tume waombe, tuwachague miongoni mwa hao hao majaji wa mahakama ya rufaa. Hili tunakwenda kulipigania. Taenda kwenye kamati za bunge, tutaongoza timu, jopo la wataalamu wa ACT Wazalendo pamoja na mataasisi zingine zisizo za serikali. Tutakwenda kwenye kamati za bunge ili tufanye mabadiliko katika maeneo hayo. Kwetu sisi miswada hii ni fursa ya kusogeza mbele zaidi mageuzi tunayoyataka. Kwa nawaambia watu wa Muhambwe, jiandaeni na chaguzi. Moja, hakuna tena mambo ya kuenguliwa na kupita bila kupingwa. Hilo tumefanikiwa, liko kwenye mswada. Mbili, sisi viongozi wenu tunakwenda kupambana kuhakikisha makada wa CCM ambao ni wakurugenzi wa halmashauri hawawi wasimamizi wa uchaguzi. Tatu, sisi viongozi wenu taifani tunakwenda kupambana kuhakikisha mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume na wenyewe pia wapatikane kwa ushindani. Hiyo ndo kazi ambayo tunakwenda kufanya viongozi. Nyinyi jiandaeni na uchaguzi. Yale mambo ya kusema, na amesema hapa Dada Muhonga kwamba siasa ni muhimu. Nyinyi ni mashahidi watu wa Kibondo. Miaka yote ambayo